Aya, wananchi wa Kabondo Kasipul, mjambo. Watu wa hapa Atemo, Bwana Yesu asifiwe. Amoso ujodhurua jodhurua untie jodhurua umor. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani nione. Basi kwanza mimi nataka nishukuru Mungu tumefika hapa siku ya leo, na nimefurahi sana kufika hapa Homa Bay. Hapa Homa Bay ni mahali nimetembea sana, na leo nimekuja hapa kwa shughuli ya maendeleo ya Homa Bay County. Nimekuja hapa karibu maneno tano. Ya kwanza nimekuja mambo yenu ya maji. Nyinyi mnajua hii maji tulianza 2014 na tumepambana nayo, sasa iko tayari. Ile imebaki sasa ni hii maji kufika kwa manyumba yenu, si ni kweli? Hapa tumekamilisha treatment plant, tumeweka karibu milioni 700, na sasa hii maji tunataka iende Oyugis, tunataka iende Ringa, tunataka iende Kosele, tunataka itembee hii dunia yote, mkunywe maji nyumbani. Ile kazi imebaki sasa ni ya kutengeneza mfereji ile itabeba hii maji kutoka huko kwa tanks ambazo tumejenga mpaka kwa manyumba ya wananchi. Na nimekuja hapa kuwatangazia hivi, hiyo mfereji sasa tuko na pesa milioni 250 ambayo tutawapatia ndio itembeze hii maji mpaka ifike kila nyumba hapa kwenu Kabondo Kasipul. Milioni 100 ya kwanza tayari iko kwa budget. Hiyo milioni nyingine 150 nitaenda kupanga ndio hii maji ifike vile tulikuwa tumetarajia na kupangia, ifike kwa manyumba ya wananchi hapa Kasipul Kabondo, hapa Homa Bay. Tumekubaliana? Tulikuwa na projects kama hizi 38 Kenya mzima, zingine tumekamilisha nyingi. Mimi nimefurahi ya kwamba leo tumekuja kukamilisha hii ya hapa kwenu Oyugis. Mimi nataka mjue vile vile project kama hii tuko nayo katika hii constituency kule Kendu Bay Town. Mimi nilikuwa Kendu Bay about 2 years ago na niliwaahidi watu wa Kendu Bay hiyo kazi yao tutamaliza. Mimi nataka niwatangazie pia watu wa Kendu Bay ya kwamba pia tutawapatia milioni 200 ya kukamilisha hiyo project kufikisha maji manyumbani kwao. Vile vile huyu gavana wenu ametusukuma sana, huyu Gladys ametusukuma na ametuambia hata Homa Bay Town, pale Homa Bay Town pia tuwe na mpango ya maji. Ningependa kutangazia ya kwamba pia Homa Bay Town tumeweka milioni 450 katika awamu ya kwanza, kwa sababu hiyo town tunataka ikae kama headquarters, kama city. Ama namna gani watu wa Homa Bay? Si namna hiyo? Leo vile vile nimefika hapa kuwaambia ya kwamba ile project ilikuwa imekwama, project ya last mile connectivity ya kupeleka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi. Hiyo project ilikuwa imekwama kidogo, lakini sasa tumeshirikiana na watu wa European Union, tumeshirikiana na watu wa kutoka huko Paris, tumeshirikiana tukiandamana na serikali ya Kenya, na sasa tumepata pesa shilingi bilioni 1.5 ya Homa Bay County. Hapa Homa Bay tunataka nyumba ama jamii zingine 17,000 tuwaunganishie stima mwaka huu, na hiyo kazi tayari imeanza hapa chini. Mjumbe wenu Madam Obara hapa anajua vile hiyo kazi inaendelea. Tunakubaliana? Mnanielewa? Wawinjore, tunaelewana? Vile vile hiyo program ya stima sio hapa kwenu peke yake Kabondo Kasipul, katika kaunti mzima tuko na hiyo mpango, kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo ya stima isiwe starehe ya wadosi, stima iwe haki ya kila mwananchi.
Ama mnatakaje jameni? Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa Homa Bay ni maneno ya barabara. Nyinyi mnajua tuko na barabara nyingi tulianzisha, lakini zilikwama. Si namna hiyo? Tuko na ile barabara ya Sindo, mimi nataka niwatangazie sasa tumerudisha contractor kule Sindo. Tuko na barabara ya Kadel hapa. Kadel Karabuok, hiyo barabara mpaka Kanyathiang. Nyinyi mnajua mahali Kanyathiang iko? Mbona Eh? Mbona mnakaa hamjui Kanyathiang iko mahali gani? So hiyo barabara vile vile tumemrudisha contractor, sasa atajenga na tutakamilisha. Vile vile mimi naenda leo mpaka kule Rusinga kwa sababu ile island tangu Mungu aunde dunia hawajawahi kuona lami. Sasa leo tunaenda kuanzisha lami ya kwanza kule Rusinga Island. Nyinyi watu wa hapa Atemo, nyinyi mnajua Rusinga mahali iko nyinyi? Eh? Siku ingine nitakuja niwapeleke huko, mkuwe watalii hata nyinyi. Tunaelewana? Tuko pamoja jameni? Jambo la nne, mimi nimekujia hapa kwenu ni kwa sababu tunataka kupanga ajira ya hawa vijana. Tumesema program ya housing hapa Homa Bay, nyumba za kwanza tumeanza tayari, na mpango yetu ni kujenga the first 6,000 housing units, na hizo 6,000 housing units tunahitaji vijana karibu 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa Homa Bay mko tayari ama hamko tayari? Mbona mnakaa nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi, ama mnasemaje? Mko tayari? Vile vile katika hiyo program tuko na program pia ya markets, na tumekubaliana hapa Homa Bay County tunajenga soko mpya 11, na kwa hizo soko mpya 11 tayari soko 7 zinaendelea saa hii nikiongea na nyinyi. Zile zingine tunafanya procurement ili tuhakikishe ya kwamba wananchi wa hapa, kina mama mboga, wanafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio tuhakikishe ya kwamba biashara ya kila mtu inaendeshwa kwa taratibu ya sawasawa. Tumekubaliana jameni? Pia tumekubaliana na huyu Gladys ya kwamba mambo ya afya tunaanza pale mashinani. Ndio mnaona community health promoters wako hapa. Mnaona hawa warembo hawa na wangwana. Tumesema ya kwamba kila kijiji tuwe na muuguzi community health promoter, anaweza kupima mambo yako ya afya, anaweza kupima kama uko na ugonjwa wa sukari ama uko na ugonjwa wa saratani ama uko na ugonjwa ya mambo ya pressure ama uko na magonjwa yale mengine yote, na akusaidie, akuambie lini utaenda hospitali. Na mpango yetu sasa, mbali na ile tulikuwa nayo NHIF, nyinyi mnajua NHIF ilikuwa ni ya wale watu wako na kazi, lakini wananchi wengi hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Tukasema tunabadilisha sasa delivery ya afya. Sasa afya haitakuwa ya wale watu wako na kazi peke yake. Ndio tumetengeneza Social Health Insurance Fund ambayo haijalishi kama uko na kazi ama hauna kazi, wewe unaweza kujisajili. Wale wako na pesa watalipa, na yule mwananchi ambaye hana pesa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mwananchi aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, because we want to make health universal. Na ndio sababu mimi nataka niwashukuru hawa wabunge, wamenisaidia, tumebadilisha sheria. Sasa tuko na sheria ine mpya ambayo itatusaidia kuendesha mambo ya universal health coverage, and we want to make health truly universal by making sure that every citizen has an opportunity either to get insurance or to be treated in hospitals paid for by the government of Kenya. Na mimi nataka nimshukuru Gladys kwa sababu hawa community health promoters mimi na yeye tunawapanga. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja watu wa Atemo, watu wa Kabondo Kasipul, tuko pamoja? Mnasema tuendelee? Hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa Homa Bay, kwa sababu sisi sasa ile kazi iko, sio maneno yetu kama viongozi. Nyinyi kama wananchi mlitupigia kura, ni kweli ama si kweli? Si mlituchagua, mkachagua MCA, Mjumbe mkachagua, seneta na gavana mkachagua, bado iko uchaguzi mwingine hapa katikati. Sasa tumesema mambo ya viongozi wananchi walimaliza. Ile kazi iko sasa ni sisi viongozi tuwafanyie nyinyi kazi. Ama namna gani jameni? Nyinyi mnataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi ama mambo ya wananchi? Si tuongee mambo ya wananchi sasa? Tuwapangie barabara na stima na maji na kusomesha watoto. Si uchaguzi ingine iko huko mbele? Ile mtu atafanya kazi si atapatiwa ingine? Mtu akizubaa si apelekwe nyumbani? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tushakubaliana? So ndugu zangu, watu wa hapa Kabondo Kasipul, mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaulize, kwa sababu nyinyi mnaelewa, mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tulikubaliana ya kwamba hii Kenya lazima tuweke siasa ya kuunganisha Wakenya. Na ndio mimi nikatengeneza baraza la mawaziri la kuunganisha Wakenya wote, ili tuondoe ubaguzi, tuondoe mirengo, tuondoe ukabila, tuwaweke Wakenya pamoja, kwa sababu Mungu alijua ni sababu gani sisi ni watu wa nchi moja. We are one people of one nation with a common destiny, and that is why we have decided that we are going to form a government that is going to unite all the people of Kenya without minding their political formation or their community or their tribe or their region. We are all one people. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kabondo Kasipul, jameni, watu wa Homa Bay, mnakubali tuungane ama mnasema tuendelee kutengana? Mnakubali tuunganishe Kenya? Tuunganishe Kenya, tufanye kazi pamoja, ndio tujenge barabara, mpate maji, mpate stima, watoto wenu wasome. Mnasema tuungane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Tuko pamoja? Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nilikuwa mtu ya baba? Si mnajua kuna wakati mimi nilisaidia baba? Mimi nauliza nyinyi, sasa baba akirudisha mkono anisaidie, iko makosa? Iko makosa? Ama mnasemaje nyinyi watu? Si ni sawa namna hiyo? Ama mnasemaje? Tuendelee namna hiyo? Nyinyi mliona juzi tulikubaliana sisi wote kama Wakenya na tukasema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anafaa kuwa kiongozi wa bara letu la Afrika. Na sio sisi wa Kenya peke yake tumekubali, watu wa jumuiya ya East Africa mzima. Mliona Rais Museveni, mliona Rais Samia Suluhu, mliona Salva Kiir, mliona wale wengine wote, watu wa Burundi, watu wa Rwanda, watu wa kutoka Sudan, Somalia, DRC, wote na Wakenya na Waafrika wengine wengi wamesema Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara letu la Afrika. Mimi ninauliza nyinyi watu wa Homa Bay, mnamuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga jameni? Mtamuombea? Mtamuombea? Mimi nataka niwashukuru sana. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa tushirikiane, tuungane, twende mbele pamoja. Na mimi nawashukuru sana. Huyu mama Obara ameniambia ya kwamba watu wa hapa wasipopata maji ataleta shida. Sasa wewe mama usiniletee shida. Maji hawa watu wako watakunywa. Si umesikia nimetangaza mambo ya pesa? Si ndio? Lakini mwambie huyu mama anipeleke polepole. Ananisukuma sana. Mpaka saa zingine ananitisha. Sasa wewe mama unanitisha kwa sababu simwambie anipeleke polepole. Ama nyinyi ndio mmemtuma anisukume? Kumbe nyinyi ndio mmemtuma? Ah, nyinyi sasa. Nilikuwa nafikiri nitakuja kujitetea kwenu. Kumbe nyinyi ndio mko na maneno. Lakini nimshukuru mtusukume namna hii ndio tuwafanyie kazi. Si namna hiyo? So watu wa hapa Homa Bay, mimi nimefurahi sana jameni kufika hapa kwa sababu bado niko na kazi nyingi na niko na shughuli mingi. Nimeambiwa tumeketi chini na hawa viongozi. Tumekubaliana mpango wa maendeleo ya hapa Homa Bay. Na mimi nataka niwashukuru kwa kunipatia huyu John Mbadi Ng'ong'o. Huyu Ng'ong'o huyu. Si ndiye alikuwa chairman wa ODM hapa? Hii dunia yote.
Sasa huyu ndio waziri wetu wa mambo ya pesa, si ndio? Mnaona anatosha ama hatoshi? Si huyu jamaa anatosha? Ndio tupangane sisi wote kama Wakenya. Na hapa pia tuko na waziri wetu mpya wa mambo ya stima. Hiyo stima yote mimi nimesema, yule ambaye anapanga ako hapa, anaitwa James Opiyo Wandayi. Ama mnasemaje nyinyi watu wa hapa Homa Bay? Tushakubaliana namna hiyo? Tusukumane twende mbele pamoja. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tuko na mahali mingi tunaenda. Wacha nimuite naibu wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua awasalimie.